ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Tungaliko katika Suratul A'la, na baada ya kuzipitia aya zake za mwanzo kuanzia aya ya kwanza mpaka ya 5, na tukiwa katika tafsiri al-Idah tulimaliza aya 3. Aya ya 4 ambayo hiyo insha Allah taala ndiyo tutakayoondokea leo. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Walladhi akhraja al-mar'a, huyo Mwenyezi Mungu ambaye wewe Muhammadi na umma wako mmeamrishwa mulitakase jina lake, yeye katika jumla ya mambo aliyoyafanya ambayo yanastahiki mambo hayo kutakaswa jina lake. Walladhi akhraja almar'a, na yeye ndiye ambaye ameutoa mmea. Anzala minas samai, na asili ya kuutoa mmea chanzo chake ameteremsha Mwenyezi Mungu kutoka juu. Maan, maji. Faambata bihi asnafa annabati, kwa maji hayo akaotesha Mwenyezi Mungu namna kwa namna za mimea. Walush alkathir, na akaotesha na majani mengi ambayo binadamu huenda wakajionea kwamba ni majani tu, lakini hakuna jambo ambalo Mwenyezi Mungu ameliumba likawa bure bure tu, ila lina lengo maalum na lina faida maalum. Majani mengine utaona kama ni msitu tu, ni magugu tu, bali huenda ikawa ni dawa kubwa mno, wakashindwa madaktari kutibu maradhi ambayo pengine dawa yake ni majani tu. Fa rataa fihi annasu, katika mimea hiyo wakapata malisho watu binadamu, walbahaimu, na wakapata malisho yao wanyama, wa jamiu alhayawanati, na mkusanyiko wa wanyama mbalimbali wakajipatia malisho yao, kuanzia wanyama hawa wa kufugwa, ng'ombe, mbuzi na kadhalika na kadhalika, na vile vile jamii ya wanyama vile vile ikawa inatumia majani hayo. Hata wanyama porini, twiga, nani nani, wanakula miti tu. Huyo ndio Mwenyezi Mungu ambaye amekupa amri Muhammadi na umati wako ulitakase jina lake, awe mbali, awe safi na kila kisicho laikiana na yeye, na kwamba katika kumtakasa huko usije ukamsawazisha ukampa kulingana na yoyote yule katika viumbe vyake, ukaanza kupiga magoti, ukaanza kusujudu, ukaanza kuomba. Hilo ni jambo ambalo unaambiwa sabbih isma, litakase jina rabbikal a'la, la Mola wako aliye juu ya kila kitu. Alladhi, Mola wako ambaye khalaqa, ameumba, fasawa, akafanya sawasawa katika viumbe. Walladhi qaddara, na ambaye amekadiria, fahada, ameongoa kila kiumbe akakiongoza kwa mujibu wa kile kilivyoumbwa.
Walladhi akhraja almar'a, na ambaye ametoa mmea. Walladhi akhraja almar'a ma tar'ahu ad-dawabu, Mwenyezi Mungu ambaye katoa mmea ambao wanapata malisho wanyama, min sunufi nabatati, katika namna kwa namna za mimea na binadamu vile vile. Akasema Subhanahu wa Ta'ala katika baadhi ya aya, falyanzur al-insanu ila ta'amihi, na aangalie mwanadamu kwenye chakula chake. Anna, atagundua ya kwamba sisi sababna almaa, tuliyamimina maji, sabba, mimino wa ajabu, mimino unaoonyesha kwamba lazima katika dunia hii kwenye mbingu na ardhi kuna ufalme, yupo mwenyewe mwenye mamlaka. Mimino unaoonyesha lazima mfalme huyo awe peke yake, hakushirikiana na yoyote. Ingelikuwa wameshirikiana na yoyote, wangesuguana kidogo, akapingana kwamba maji hayo basi yanatosha kwa pale pahala. Mbona nyumba zinazama sasa, unapeleka tu vipi? Mbona vyakula vyenyewe vinadidimia sasa vipi? Maji basi tena pale. Lakini kwa kuwa ni peke yake, haulizwi kitu, haingiliwi kati kwenye kazi yake, anafanya vile alivyo na yeye mwenyewe. Falyanzur linsanu ila ta'ami, basi na aangalie mwanadamu kwenye chakula chake. Jambo la kuangalia na kufikiri ndilo jambo ambalo linamfanya mtu kukuza imani yake na kuweza kutambua cheo cha Mwenyezi Mungu kwamba yeye ni peke yake. Bila ya kutizama na bila ya kufikiri, mwanadamu anakuwa anafanya makosa. Qur'ani nzima Mwenyezi Mungu ametumia aya, anamalizia afala tatafakkaruna, basi kwa nini amfikiri? Afala taqiluna, kwa nini amtumie akili? Na wakati mwingine akasema inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari laayatin liulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman, wale ambao wanamkumbuka Mwenyezi Mungu wakiwa wima wamesimama, wa qu'udan, na hata wakiwa wamekaa katika mahala mbalimbali, wa ala junubihim, na hata wakiwa wameegemea juu ya mbavu zao, yani wamelala. Wayatafakkaruna, na wanafikiria, wanatumia akili zao. Wanafikiri nini? Fi khalqi samawati wal ardi, katika kuumba kwa mbingu na ardhi. Hili jambo la kufikiri hili katika viumbe vya Mwenyezi Mungu ni jambo la lazima kwa kila mu'min, lazima afikirie, anatakiwa afanye hivyo na Mola wake. Wakati mwingine Mwenyezi Mungu amwambie kiumbe, afala yandhuruna ila al-ibili, basi wamekaa wanakataa tu, nimewawekea vitu mbele ya macho yao, wanavitumia wanaviona, basi wao hawamwangalii ngamia, kaifa khulikat, vipi kaumbwa, takawatizame. Kwa hivyo falyanzur linsanu, basi na aangalie mwanadamu, ila taamihi, kwenye chakula chake anachokula kila siku, na hawezi kuishi bila ya chakula hicho. Basi na aangalie kwanza chakula chake. Anna, ya kwamba sisi sababna almaa, tumeyamimina maji, sabban, mmimino wa ajabu. Thumma, kisha shaqaqna al-ardha, tukaipasua ardhi baada ya maji hayo kuirutubisha ardhi. Shaqqan, mpasuo wa ajabu vile vile. Mbegu iliyokwisha kaushwa na jua ikavurugika ikaoza, ati sasa inamiliki kutoa mche, ikapasua ardhi. Ardhi ambayo ilikuwa hata jembe vile vile na dunda haliendi ilipokuwa kavu. Sasa mche, mbegu kokwa ndogo nyepesi laini inathubutu sasa kuitoboa ardhi. Thumma shaqaqna al-ardha shaqqa faambatna fiha habba, basi hatimaye tukaotesha katika ardhi hiyo nafaka za chembe chembe, wa inaban, na mimea mingine kama mizabibu, wa qadhba, na hata mboga mboga nyingi sana, kabichi, tungule, bilinganyi, bamia, mboga mboga zote, wa zaitunan, na miti mingine mikubwa zaidi kama mizaituni, wa nakhla, na mitende, wa hadaiqa, na hata mabustani yamejaa miti mingine isiyotajwa, ghulba, matawi yake yamesongomana, yanagusana, yanaingiliana, yanakuchuana, hatimaye binadamu anaona kiza shamba, Miti ilivyogusana. Wa hadaika ghulba, haya yote mataan lakum, tumeweka ni matumizi kwenu binadamu, walian'amikum, na kwa ajili ya wanyama wenu vile vile. Walladhi akhraja almar'a, na Mwenyezi Mungu asili ya kutoa amri jina lake litakaswe ni kwamba binadamu wanahitajia mimea na yeye ndiye aliyotoa mmea. Je, binadamu bado watabisha kwamba yeye hakuwa ni mwenye kutakaswa na wao? Na kila walipoishi, kila siku zikenda, wanaona watu kwamba ni pahala peke yake inapotoka mimea kwenye ardhi. Hakuna factory, kiwanda cha binadamu ambacho mashine ile ina produce, inazaa mbegu namna fulani za mahindi, za nini, za nini. Hakuna kitu kama hicho. Ni uumbaji wa Mwenyezi Mungu tu. Na hakuna pahala ambapo watu watafanya mambo ya mazingaombwe hata wakapata chakula chao isipokuwa waitumie ardhi. Akasema tena Mwenyezi Mungu, wal arda ba'da dhalika dahaha, na ardhi baada ya hapo Mwenyezi Mungu akaipooza baada ya kuwa ni moto mtupu, akaipooza na akaitandaza, ikakubali sasa ardhi iliyokuwa moto mtupu sasa inakubali kutoa mimea na binadamu wakapata maisha yao, na inakubali kurutubika baada ya kuiteremshia mvua. Lazima iteremshiwe maji ardhi kwa sababu ni moto mtupu, joto lake jingi mno. Awalam yara alladhina kafaru anna as-samawati wal arda kanata ratqan, hawajaona makafiri bado jambo la kuzingatia kwamba ilikuwa ardhi na mbingu ni vitu vilivyoambatana, viko pamoja. Fafataknahuma, sisi tukavipambanua, tukaiweka ardhi pahala pengine baadaye. Waja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayyin, halafu baada ya kuipambanua ardhi na mbingu tukajaalia kutokana na maji kila kitu kipate uhai wake. Maji, maana ardhi isingeweza kutoa mmea wote kwa sababu hakuna maji, kwa sababu ni joto tupu lililo katika ardhi, moto mtupu. Moto huo unapozidi mara baadhi ya mahala hutoka moto ukaonyesha watu volcano na hivi na hivi, ni moto mtupu kwenye ardhi. Wal ardha ba'da dhalika dahaha akhraja minha ma'aha, Mwenyezi Mungu akatoa maji yake ardhi, hayo maji yatoka katika ardhi humo. Wa mar'aha, na malisho vile vile ambayo wanakula binadamu na wanyama. Waljibala arsaha, na majabali yakaweka ndiyo vizingiti vya kuizuia ardhi isitikisike. Mataan lakum, haya ni matumizi kwenu binadamu, wali an'amikum, na matumizi vile vile kwa ajili ya wanyama wenu. Walladhi akhraja almar'a, na yule ambaye ameutoa mmea katika ardhi ambayo ndio uhai wa binadamu na wanyama wategemea mmea. Akasema tena Mwenyezi Mungu, wa ayatul lahum, na dalili kubwa ya kuzingatiwa na wao binadamu, al-ardh, ni ardhi. Wa ayatul lahum al-ardhu al-maita, na dalili kubwa ya kuzingatiwa na wao ni hii ardhi ambayo ilikuwa ni maiti. Kufa kwa ardhi ni kukosa maji, kufa kwa ardhi ni kukauka. Wa min ayatihi annaka tara al-ardha khashi'atan, na katika dalili zake Mwenyezi Mungu ni wewe unaiona ardhi kwa macho yako khashi'atan, imekufa, imekauka. Lakini fa idha anzalna 'alayha al-ma'a, mara tu tunapoteremshia maji juu yake, ihtazzat warabat, huchangamka ardhi ikatikisika na hatafu ikamea. Inna alladhi ahyaha, hakika yule ambaye ameihuisha ardhi baada ya kufa kwake, la muhyi almauta, basi kuwahuisha binadamu ndo rahisi zaidi. Ardhi ilikuwa ngumu sana kupata uhai, lakini ilihuika na ikakubali kutoa mimea. Innahu ala kulli shay'in qadir, hakika ya Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni muweza. Wa ayatul lahumul ardhul maita, na dalili kubwa kwa wao ni ardhi iliyokuwa maiti. Ahyainaha, tukaipa uhai sisi. Wa akhrajna minha habban, na tukatoa katika ardhi hiyo chembe chembe za nafaka. Faminhu yaakulun, basi katika chembe chembe hizo wao binadamu wanakula maharagwe, kunde, mahindi, choko, mpunga, mtama, wanakula nafaka hizo. Waja'alna fiha jannatin min nakhilin, Na tukajaalia humo kwenye ardhi mabustani au mashamba, min nakhilin, ya mitende, wa a'nabin, na mizabibu, wafajjarna fiha min aluyun, na tukachimbua tukabubujisha katika ardhi hiyo namna chemchemu nyingi sana za maji yametawanyika. Tumefanya hivyo liyakulu, ili viumbe wale, min thamarihi, katika matunda yake ardhi inayotoa, min thamarihi, wama amilathu, na wala haikufanya aidihim, mikono yao. Hakuna atakayethubutu kusema ya kwamba mahindi tumefanya sisi, choko tumeziunda sisi, kiwanda chetu kimeproduce sisi namna mpunga kimeproduce kadhalika. Hakuna atakayejaribu kusema hivyo. Wama amilathu aidihim, na wala haikuwafanya hayo mikono yao. Afala yashkurun. Viumbe binadamu hata hapo vile vile hawajakubali kushukuru vile vile, hata hapo vile vile, na tumeshawashinda, tunawaambia maneno ya kuwashinda, hawezi kujibu jambo hili. Afala yashkurun, hata hapo vile vile kushukuru. Walladhi akhraja almar'a, na Mwenyezi Mungu ambaye ameutoa mmea. Baada ya aya hiyo afala yashkuruna, Mwenyezi Mungu akasema subhana alladhi khalaqa alazwaja kullaha, utakasifu ni wake Mwenyezi Mungu ambaye ameumba al-azwaja, namna kwa namna ya uumbaji, yani kike kiume, kike kiume, kullaha, katika vitu vyote. Mimma tumbitu al-ardhu, katika vile vinavyooteshwa na ardhi, ardhi inavyootesha kuna kike na kiume. Wa min anfusihim, na hata katika nafsi zao binadamu kuna kike na kiume. Wa mimma la ya'lamuna, na hata katika vitu vingine wasivyovijua tumefanya positive na negative katika umeme, na kuna like poles na kuna zina attract, na kuna nyingine unlike poles zinafanya kitu kingine opposite. Katika mambo ya smaku magnet, kuna poles nyingine zinavuta na kuna poles nyingine zinakataa. Ule ni uke na uume, lazima icombine pamoja, alafu baadaye ndo napata watu manufaa yao. Jambo hili kwa hakika ndio maana tukakwambia sabbih isma, litakase jina la Mola wako rabbikal a'la. Na hapa vile vile subhanalladhi, baada ya kusema aya hiyo ya miujiza ya ardhi nini inafanya, anasema subhanalladhi, basi katakasika yule ambaye khalaqa alazwaja kullaha, ameumba mbea mbili mbili, kike na kiume, katika vitu vyote. Mimma tumbitu lardhu, kuanzia vile ambavyo inaotesha ardhi vitu hivyo. Wa min anfusihim, na hata katika nafsi zao viumbe binadamu. Wa mimma la ya'lamun, na hata katika mambo ambayo hawayajui wengine. Walladhi akhraja almar'a, na yeye Mwenyezi Mungu ndiye ambaye ameutoa mmea, yani alladhi anbata nabata, yeye ndiye ambaye ameotesha mimea jamiahu, tena mimea yenyewe yote, kila ukionacho katika ardhi yeye kafanya, na hakuna habari ya kwamba imechipua wenyewe, kwamba ni maumbile yake kuchipua tu ovyo ovyo. Hapana, ni kwamba yeye ameotesha mmea hiyo, na hakuna atakayedai kwamba kitu kadhaa katika kifanya yeye. Li taraahu addawabu, ili wapate kupata malisho yao wanyama watambao kwenye ardhi, waniamu, na wanyama wengine hawa wanaofugwa, mbuzi, ngamia, ng'ombe na kadhalika na kadhalika. Fama min nabtin, basi hakuna mmea wowote unaoona katika ardhi, hata majani ya ukoka, hata ule mgaragara wa paka, chochote kile ukionacho katika ardhi, basi Mwenyezi Mungu amekiwekea lengo maalum na faida maalum, kina faida yake, na huenda ikawa ni dawa kubwa hata katika miili ya binadamu vile vile. Ziko dawa nyingine ukija ukiambiwa wewe zinazuia tumbo la kuhara, utastaajabu, utacheka sasa, utajiuliza mara kumi kumi, mtumie majani haya mie tumia, naam. Na sasa hivi baada ya kutumia kama nta, tumbo lako tunalizuia kama nta, naam, linazuilika. Kuna wakati mwingine ukiambiwa hiyo dawa zote uliohangaika na malaria wewe na ni metacalfin sijui ushameza sijui fancy dagasa, tutakuelekeza kitu kimoja basi, kilele cha majani ya mpapai kitumia, kachemshe unywe, halafu utoe jawabu, umeona nini? Majani ya mpapai tu.
Na umehangaika siku nyingi, utashangaa namna gani inafanya kazi katika mwili wako. Fama min nabitin, hakuna aina yoyote ya mmea, illa wa huwa yasluhu, isipokuwa mmea huo unaleta maslahi, watengeneza mmea huo, an yakuna mar'a lihayawanin, imma itakuwa ni chakula kwa ajili ya wanyama, min alajnasi alhayati, katika jinsi ya binadamu walio hai, na binadamu wanapata humo humo, na huenda ikawa vile vile dawa zao za kutibu maradhi mbalimbali. Lakini hatimaye mmea huu wanasema katika aya inayofuatia, faja'alahu ghuthaan, akaufanya mmea huo baadaye ni wenye kukauka, ahwa, na kuelekea katika kupiga weusi. Hapo sasa tena pana ibra nyingine ya kuzingatia. Mmea ulistawi ukapendeza na ukanufaisha kwa vyakula vya binadamu na wanyama, na kuwa ni dawa vile vile kwao. Na hata sasa hivi wataalamu wameiona mimea vile vile ni katika kitu muhimu ili kuizuia ardhi ikaondokewa na ukame. Wataalamu sasa wanaona hivyo. Yeye Mwenyezi Mungu ametaja katika neno moja tu basi, akhraja almar'a, kawaachia viumbe wamekwenda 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 mpaka sasa kuna kampeni ya kata mti panda mti. Ukishautoa basi uweke vile vile, kwani kama hukurejesha kuna hatari binadamu wanaweza kupata tabu katika maisha yao. Wameona vile vile kwamba ni sababu kubwa kwenye ardhi kuvuta vile vile mvua ikaja, na pahala panapojangwa kubwa sana inakuwa kwao wamegundua kwamba ni tabu kutokea mvua pale kama pale. Na Mwenyezi Mungu ametamka kwenye aya ndogo, akhraja almar'a. Unaweza kuona jambo la upuuzi, ndo nini? Akhraja ndo nini mar'a? Hapo ndo tumepata kujua kitu gani kuhusu Mungu. Hapo ndo tumeona kitu gani kuhusu kwamba yuko peke yake. Dunia inajua mmea una kazi gani katika ardhi hii. Lakini hatimaye faja'alahu ghuthaan, akaufanya Mwenyezi Mungu mmea huo ghuthaan, wenye kukauka, ahwa, na kupiga weusi, hautamaniki wala hauna faida yoyote hapo ulipo, umekaa tu, hauna uhai tena, wala haumfidishi mtu kwa chakula na nini. Na akiukuta mtu kwenye kwake anautupilia mbali, sasa anasema kwamba huu sasa hivi haufai. Na maisha ya binadamu ndio hivyo hivyo, anastawi, anapendeza, kila kitu anakionea ladha, lakini baada ya muda anachakaa, anarudi nyuma, imma kwa kumharibikia maisha katika ardhi wakati yuko bado mzima mbichi, maisha tu anamgeukia tu, anasawijika, anabadilika, anaanza kuota mvi kichwani, siku si zake, hazikufika siku za mvi bado, kwa sababu ya problem za maisha. Yalikuwa mazuri, anang'ara, na sasa anarejea kuchakaa kama ardhi na mmea vile vile. Wadrib lahum mathala alhayati dunya. Muhammad ukishawakusanya Waislamu katika Masjidi Nabawi, hususan katika nyakati ambazo wamepumzika, watu hawana mshughuliko na fikra za kidunia, hebu wapigie binadamu mathala alhayati dunya, mfano wa maisha kidunia. Wapigie kidogo mfano. Mfano wa maisha ya dunia tumeuweka kama ni kama maji, anzalnahu, tuyateremsha, minas samai, kutoka juu. Maji ya mvua tunapoyateremsha, fakhtalata bihi nabatul ardh, basi ikachanganyika kwa maji hayo mimea ya ardhini, ardhi ikastawi, ikapendeza na ikaleta manufaa makubwa kwa binadamu. Baada ya kupata watu vyakula vyao na watoto wao, vingine kwa hawawezi kuvila wao peke yao, lazima wavigawe au wauze na vile vile, na pengine katupa punje mbili tatu tu za nafaka, matokeo yake ni kwamba hawezi kula peke yake. Basi kamain ni kama mfano wa maji ya mvua, anzalnahu, tuliyoteremsha, minas samai, fakhtalata bihi nabatul ardhi, ikachanganyika kwa maji hayo mimea ya ardhi. Lakini baada ya muda, fa asbaha hashiman, yakapambazukiwa mara moja asubuhi yake kuwa ni hashiman, mapepe, pumba, mabua kama ya muhindi vile uliokushatolewa muhindi wake, limebaki bua tu, halina maana yote, kwa Kwenye ardhi. Fa asbaha hashiman tadhruhu riyahu, yakawa ni mapepe yanapita yakipeperushwa na upepo. Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira, na hivi ndivyo dunia ilivyowekwa. Hakuna kuendelea kwa raha moja kwa moja, wala hakuna kuendelea kwa dhiki moja kwa moja. Kila ukijiona mambo yamekaa sawa sawa, jitayarishe kwamba mara moja upepo utageuka siku moja. Na pale ulipoona dhiki imekuandama, basi usikate tamaa, iko siku Mwenyezi Mungu atabadilisha mara moja mambo. Mambo ya Mwenyezi Mungu usiku wa manane hugeuzwa, na ukiamka asubuhi ardhi kwa nyingine kabisa. Ikawa huamini mashikio yako, haya ndio nasikia kweli jamaa. Unaambiwa kama hujaamini basi tutakuonyesha kwa macho. Angalia. Na unajiuliza niko katika usingizi au niko macho? Unajiona niko macho kweli? Hivi ndivyo ilivyo sasa hivi ardhi. Haya matokeo yalipo sasa ndio haya ninayajua. Na pengine ulikata tamaa kabisa kabisa kwamba sasa basi nimekwisha. Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira, na amekuwa Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni mwenye uwezo kamili. Anastawisha kisha anaharibu, anadamirisha kisha anastawisha. Walladhi akhraja almar'a faja'alahu ghuthaan ahwa, hatimaye mmea ule akaufanya ni wenye kukauka, ahwa, na kupiga rangi nyeusi. Baada ya kupiga kijani kibichi ukapendeza. Mkulima alikuwa hataki kutoka kwa nini kwake. Akasema tena Mwenyezi Mungu kwenye aya nyingine, innama mathalul hayati dunya, hakika mfano wa maisha ya dunia, kama inni, kama mfano wa maji, anzalnahu minas samai, tuliyoyateremsha kutoka juu, fakhtalata bihi nabatul ardh, yalipofika maji kwenye ardhi ikachanganyika na mimea ya ardhi maji yale, mimma taakulu nnasu, katika mambo ambayo mimma taakulu annasu, katika mambo ambayo wanakula binadamu, au mimma yaakulu nnasu, katika mambo ambayo wanakula binadamu, wal an'amu, na wanyama wao. Ardhi Mwenyezi Mungu anaistawisha, wanakula binadamu na wanyama wao, hawana wasiwasi. Na wakati wa magombe na mabuzi yanatoa maziwa mengi kwa sababu majani yamejaa, hapati tabu mtu kupeleka malisho wanyama wake. Akizunguka nyuma tu ya ubavu wa nyumba yake tayari majani yamejaa tele. Lakini hatta idha akhadhat al-ardhu zukhrufaha, mpaka ardhi ilipochukua pambo lake ikapendeza, wazayanat, na ikajipamba vizuri. Kwa ghafla, ataha amruna laylan au naharan, huipelekea sisi ardhi jambo letu, amri yetu, usiku au mchana. Faja'alnaha hasidan, tukaifanya ardhi ile kama iliyovunwa, kaan lam taghna bil amsi, kama haikuwa imestawi jana. Jana tu imestawi kocho kocho, unatazama madda albasar, upeo wa macho, mpunga unapepea. Lakini usiku wa manane tunapeleka amri yetu, wakituudhi viumbe, usiku wa manane tunaipelekea amri yetu ardhi, wakiamka asubuhi na kwenda hakuna kitu. Hatta idha akhadhat al-ardu zukhrufaha wazayyanat wa dhanna ahluha, na wakadhani watu wake wakati huo, annahum qadiruna alaiha, kwamba wao wana uwezo wa kuvuna ardhi ile kesho asubuhi, na wanaalikana huko mzima, kila mmoja aje na gunia lake. Mimi simletei mtu nyumbani chakula, kwamba kabisa unaweza njoo mwenyewe uvune hukuchukua nguvu zako. Washaalikana watu, asubuhi yake wanakwenda kweupe, kama walivyokwenda wale ashab aljanna. Inna balawnahum kama balawna ashab aljanna idh aqsamu la yasrimunnaha musbihin wala yastathnun. Wameapa kwamba watakwenda kulivuna shamba la marehemu baba yao aliyekuwa mtu mwema, akitoa zaka ya mazao kila anapovuna. Alipokufa watoto wakasema tutavuna haraka haraka kwa sababu hatutaki mtu mwingine aonje neema hii. Wanabadilisha mwendo mzuri wa baba yao sasa. La yasrimunnaha musbihun wala yastathnun, na wala wasimvushe hata maskini mmoja, angalau yatima, angalau kipofu, angalau kiwete. Wakasema jamani, haifai, mtu fulani apelekewe jamaa. Hawakumvusha hata mtu mmoja, wakasema tumbi yote. Hatimaye nini ilikuwa mbele yake?
Fatafa alaiha taifun min rabbika hum naimun, akazunguka mwenye kuzungukia shamba lile na wao usiku wamelala. Faasbahat kasarim, likaamka asubuhi shamba lile kasarim, kama kitu kilichovunwa au umepita upepo wa kimbunga au pameungua moto pahala, jivu tupu chini. Fatanadau musbihina, wakaitana asubuhi mapema alfajiri, adhana ya mwanzo kabisa imeadhiniwa, sasa tutoke kabisa, hamna kusali, hamna kuna nini, turudi kabisa tukavune. Wakinong'ona kwa siri, wanagongeana kwa siri, asisikie mtu, na wanasema jamani, nye pole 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 pole, alla yadkhulanna alyawma alaikum miskin, asije akaingia leo kwenye shamba yenu maskini yote ile, akatufujia mambo hapa, akatuharibia. Waghadau ala hardin qadirin, wakaamkia kwenye shamba ambalo wenyewe wakijidhani wana uwezo kuvuna mali nyingi. Falamma raauha, lakini walipofika na wakaona lilivyo, walisema qalu inna ladhalun, walisema tumepotea, sipo hapa pahala, sipo. Lakini hatimaye wakaonyeshana alama na wakakubali kwamba ndipo, wakajua kwamba kitu kadha kitu kadha kipo, shamba ndio hili hili, lakini Mwenyezi Mungu amekwisha turudi kwa nia zetu mbovu tuziweka, shaliharibu shamba lote. Hii ndiyo mfano wa maisha ya kidunia. Mwenyezi Mungu amesema kwenye aya katika sura A'la, alladhi akhraja almar'a, yeye ndiye mwenye kuutoa mmea. Lakini kaa ukijua, ukibadilisha nia yako kwenye kitu ambacho si chako, wama bikum min ni'matin, hakuna kwenu nyinyi neema yoyote mlionayo ila asili yake ni kwa Mwenyezi Mungu, ila asili yake amekupa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo utahadhar. Faja'alahu ghuthaan, Mwenyezi Mungu mara moja anaweza kufanya mmea wa shamba lote, ardhi yote, ghuthaan, ukakauka, ahwa, na wenye kupiga rangi nyeusi. Haya hayataki kusemwa sana, kwa sababu tunaona kila wakati jua likituzidi kidogo tu, kidogo tu limezidi jua, mara matokeo yake migomba yote imekuja juu na imekauka. Hata ikitoa hiyo ndizi yenyewe haitamaniki, unasema hata paka wangu haimfai. Kila kitu kinaharibika, na hatimaye binadamu lazima walete swala maalum, dua maalum, kwa sababu hatari sasa maisha yao watapata tabu wao na wanyama wao. Hayo kila wakati watu wanayaona. Tayib, basi faja'alahu ghuthaan ahwa, ay faja'ala hadha almar'a, hatimaye Mwenyezi Mungu hujalia mmea huu baada an kana akhdara, baada ya kuwa ulikuwa na sura ya rangi ya kijani kibichi, hashiman, anaufanya kuwa ni mapepe mabua, balian, yenye kuoza, hayana maana, kalghuthai, kama namna ya kukauka vile, tamilu launuhu, na inaelekea rangi yake sasa ila sawadi, kwenye weusi, ahwa, inapiga weusi. Fahuwa alqadiru, basi Mwenyezi Mungu huyo unoambiwa sabbih isma rabbikal a'la, fahuwa alqadiru, yeye ni muweza, ala anbati lushbi, juu ya kuotesha majani na magugu, wa ala tadbili halihi, na juu ya kubadilisha hali yake mara moja tu. Uwezo huo sio kwenye majani tu, na uwezo huo Mwenyezi Mungu anao mpaka kwa miili ya binadamu. Nahnu khalaqnahum, sisi tumewaumba binadamu, washadadna asrahum, na tukatia nguvu ndani ya miili yao. Binadamu anakuwa na nguvu za ajabu. Lakini wa idha shi'na, tukitaka wakati wote ule, badalna amthalahum tabdila, sisi tunaweza kuwabadilisha binadamu mbadiliko mkubwa, tukamfanya mtu kama si aliyekuwa jana, mwenye sifa kadha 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 kadha. Ukija ukionyeshwa hatimaye binadamu hata kule kukaa kuna mshinda, wachilia mbali kusimama na kwenda kukaa kitako kuna mshinda, inabidi alale tu, na huko kulala kwenyewe pia kuna muumiza vile vile. Hakipiti kitu kwenye kinywa kwenda tumboni, ulaji unakuwa ni kutiwa mipira. Sasa atumie njia ya pua, njia ya wapi, njia ya wapi, pumzi vile vile, kuhema hawezi tena, labda kije kitu chengine kumsaidia. Tunaweza kumbadilisha mtu mara moja tu sisi, sio majani tu, bali hii kukauka na kupiga rangi nyeusi tunaweza kumfanyia yoyote yule.
Fahuwa alqadiru, basi Mwenyezi Mungu ni muweza, ala an inbati lushbi, juu ya kuotesha majani, wa ala tabdili halihi, na juu ya kubadilisha hali yake. Lal asnam, sio masanamu, sio miti, sio mashetani yenye uwezo huu, wala sio kiumbe mwingine yoyote. Kwa hivyo pahala pako pa kuomba, pa kuabudu, pa kutegemea ni pamoja tu, ni kwa yule mwenye uwezo haya. Lal asnam, sio masanamu yatayoweza haya, allati, masanamu ambayo abadaha, wameabudia, alkafaratu alfajara, wameabudia kwa muda miaka mingi makafiri, watu waovu, hawakuona manufaa yake. Na tukawahoji tukawauliza, alahum aidin yabtishuna biha, je, wana mikono ya kunyoshea? Alahum arjulun yamshuna biha, am lahum a'yunun yubsiruna biha, am lahum adhanun yasmauna biha, wao wana mikono ya kunyoshea au miguu ya kuendea au macho ya kuonea au masikio ya kusikilizia? Inhum illa kal an'ami, wanaoabudia vitu kama cha Mwenyezi Mungu wamekuwa kama wanyama. Bal hum adhallu, bali wanyama jambo kidogo, hawafanyi mambo hayo, bali wao wamepotoka zaidi kuliko wanyama. Akimwacha mtu Mola wake kumwabudia akaenda kaabudia chengine kisichompa manufaa yoyote, amekuwa kazidiwa na mnyama, maana hata mnyama hafanyi mambo hayo. Wa kisara ma salafa, na kurejea kwa ufupi tulipoanza mwanzo wa sura mpaka kufikia hapa ni kwamba inna ma'muruna, sisi amrishwa, an na'rifa Allaha, tumtambue Mwenyezi Mungu jalla sha'nuhu, aliyetukuka jambo lake, biannahu alqadiru, tumtambue hapa katika aya hizi tano kwamba yeye ni muweza. Kwanza tutambue hivyo. Kwa hivyo usitie wasiwasi katika Mungu huyu, Mungu mwenye uweza. Kuzidi uwezo, ukichonge, ukisafishe, ukipambe, ukikogeshe, wewe ukondoshe miba ya mkongwe share, ili wale wanaokuja pale wakute njia safi. Wewe una uwezo mkubwa zaidi kuliko nyumba ile. Halafu unataraji kwamba atakupa jambo kubwa sana ulitakalo. Katika aya tano hizi kwa hakika Mwenyezi Mungu anataka tufahamu, inna ma'muruna, sisi hapa katika aya tano hizi za sura Ala tunaamrishwa an na'rifa Allah, tumtambue Mwenyezi Mungu. Hapa pana maarifatullahi, tutupeleka aya hizi katika tauhidi, kumtambua Mwenyezi Mungu huyu tulomwamini, huyu tunamwabudu, huyu ni Mungu wa aina gani? Maana kwa hoja ibada wanafanya wengi ibada duniani, lakini kila mmoja na Mungu wake. Linganisha baina ya Mungu wa Waislamu na waungu wengine mbalimbali. Yeye ni muweza, alalimu, na si kama anaweza mambo tu, ni mjuzi, si kama anafundishwa pahala. Maana iko kuweza, lakini kama mtu ajichati mpaka aambiwe basi hapa utafanya hivi na hapa utakwenda hivi, ushaharibu, ungefanya hivi, la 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 la. Kwa Mwenyezi Mungu huyo si kama kuna uwezo tu peke yake, alalim, mjuzi, anajua, na sio kama anajua tu mambo yanakwenda ovyo ovyo. Alhakim, mwenye hikma. Maana iko kujua vile vile na iko uwezo vile vile, ikawa uwezo, ilmu hiyo haina hikma, itaharibu vile vile, mambo yatakwenda ndivyo sivyo kama hakuna hikma. Pamoja na ujuzi na uwezo, kama hakuna hikma, basi mambo hujakaharibika. Basi Mwenyezi Mungu amezunguka vitu vyote anavyo yeye, Al-Qadir Al-Alim ni mjuzi, halafu Al-Hakim ni pia ni mwenye hikma, alladhi, ambaye shahidat bisifatihi, zimeshuhudia kwa sifa zake, atharuhu, alama zake zimeshuhudia kwa sifa zake hizo, fi khalqihi, katika uumbaji wake, viumbe vyake alivyovifanya ndiyo sifa zimeweza kutoa ushahidi kwamba yeye ni kweli ana mambo haya. Ukitaka kumjua Mwenyezi Mungu unamtazama vile alivyofanya, na ndiyo maana akakwambia kila mara, afala yandhuruna ila al-ibili, usitake wewe kuniona kwa dhati, wataka nini? Mayahudi wamemwambia Nabii Musa, lan nu'mina laka, sisi hatukuamini kama wewe ni mtume wa Mungu, Hata nara Allaha jaharatan, mpaka kwanza utuonyeshe Mwenyezi Mungu uso na macho tumuone. Hapo utakuwa umesema kweli Musa, sio tujie tu mimi mtume hivi na hivi. Wapi kumuona Mwenyezi Mungu katika ardhi hii na viumbe walivyo? Wanayo pawa kwanza ya kumuona Mwenyezi Mungu. Basi Mwenyezi Mungu mjueni kwa aliyoyafanya, athari zake ya matokeo ya viumbe vyake, kuanzia mimea, binadamu, ndege, samaki baharini, athari zinazotokeza pale kwa viumbe, ndio Mwenyezi Mungu anakuonyesha kwamba mimi ndio Mungu wenyewe. Wa alla nudkhila, na tunakatazwa tusije tukaingiza fi hadhihi sifati, katika sifa hizi za Mwenyezi Mungu tusije tukaingiza ma la yaliqu bihi, chochote kile ambacho hakilaik kuingia pale, kumpachikia Mwenyezi Mungu sifa asiyokuwa nayo, au kumleta mwingine naye ukampa hadhi ya kuabudiwa na kuombwa ambaye hanazo sifa hizi, itakuwa mtu katukana matusi makubwa, kafanya ufidhuli mkubwa kwa Mwenyezi Mungu, pengine mwenyewe hajui kama anafanya ufidhuli mkubwa, kaleta jambo ambalo Mwenyezi Mungu hawezi kusamehe tena kosa hilo, mbali ya makosa mengine mbalimbali. Shatamani ibn Adam wama yanbaghi lahu an yashtumani, Mwenyezi Mungu anasema katika hadithi kudusi, amenitukana mwanadamu matusi makubwa sana, wala haifai kwake kunitukana mimi. Wakadhabani, na amenikadhibisha mimi. Wama yanbaghi lahu an yukadhibani, na haimfalie kunikadhibisha mimi. Amma shatmuhu iyaya, matusi yake mwanadamu kwangu mimi kanitukana sana. Faqauluhu, ni lile neno lake, inna li walad, mimi nina mtoto. Ama hapa kanipata, kuna mbele nimezaa mie na mtoto. Oh, tutaonana naye binadamu huyo, mwache aje katika milki, ataona. Wa amma kidhbuhu wa amma takdhibuhu, ama kukadhibisha kwake, faqauluhu, tamko lake aliposema ya kwamba aliyekufa mimi la ub'ithu man yamutu, siwezi kumfufua anayekufa. Ama hapa amenikadhibisha, amenikataa, amenipinga kweli kweli. Hapa katika yote niliyoyafanya hakuyaona uwezo wake, ameona jambo kubwa sana ile kumfufua mtu, ama hapa amenikadhibisha kweli kweli, na matusi yake aliponiambia mimi nina mtoto kanitukana sana. Basi ufupisho wa tafsiri ya Qur'ani katika Suratul A'la kuanzia aya ya kwanza mpaka nambari 5, faida iliyopatikana kwa ufupi hapa, inna ma'muruna, hili jambo zito sana katika kuielewa Qur'ani katika upeo huo. Kila usomapo Qur'ani aya 1, 2, 3 hivi, yataka ujiulize, nimepata faida gani hapa? Nimeona nini? Nimewaidhika vipi? Na nimemtambua Mwenyezi Mungu kiasi gani? Mbona sio chochote? Ukiweza kujiuliza hivyo, hapo ndipo utapoweza kuipatia faida Qur'ani. Basi hapa inna ma'muruna, sisi ni wenye kuamrishwa kwa hakika. Tunaamrishwa nini? An na'rifa Allah jalla sha'nuhu, tumtambue Mwenyezi Mungu aliyetukuka jambo lake haliko chini. Tumtambue vipi? Tumtambue bi annahu alqadiru, kwamba yeye ni muweza, sio Mungu tu yani atake msaada mpaka kubebwa atwe begani hivi, ateremke mtu na Mungu wake kwenye ndege hivi, haiwezekani kabisa. Katika sifa zake anajitaja Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Allahu, huyo mwenye jina la Allah, la ilaha, hakuna yoyote afaye kuabudiwa, illa hu, isipokuwa yeye. Sifa zake alhayyu, ni mwenye uhai wa milele, alqayyum, mwenye kusimamia mwenyewe mambo yake, hakuna haja ya kubebwa wala kupakwa mafuta wala kutolewa vumbi wala kupambwa wala kuwashiwa taa, pamekuwa giza pahala Mungu aonekane. Alqayyum. Basi tumtambue bi annahu alqadir, kwamba yeye ni muweza, alalim, na huo uwezo vile vile uko kwenye elimu, mjuzi. Ingelikuwa naweza tu bila ilmu, mambo ingekuwa yangeharibika, yangekwenda ndivyo sivyo.
Ungeweza kutoa makosa kwenye kila kiumbe chake, kuanzia mbingu, nyota, mwezi, binadamu, wanyama. Ungeona makosa tu, kwa sababu mambo ingekuwa yanakwenda ovyo, yamesukumwa tu. Ungeshtukia kono la binadamu hilo linaburura chini, halikwenda kwa mpaka, atakwendaje? Ungeshtukia domo linatanuka tu, tokea zalio linaongezeka tu, linaongezeka, linaongezeka tu, lakini kwa ujuzi kamili, kwa makadirio maalum. Alalim, mjuzi, alhakim, tena mwenye hikma, anafanya kwa hikma. Alladhi, Mwenyezi Mungu ambaye shahidat bisifatihi, zimeshuhudia kwa sifa zake hizo, atharuhu, alama zake anazozifanya, fi khalqihi, katika viumbe vyake anavyoviumba kuna alama maalum utaziona wewe. Ukimwangalia binadamu anazo alama za kukwambia kwamba huyu kaumbwa na Mwenyezi Mungu huyu. Ukimwangalia ngamia kuna alama za waziwazi, utajua tu Mwenyezi Mungu yupo wa lazima. Kama ambavyo unavyoiona gari inakuja iko mbali kule, yatikisika, inakwenda katika njia panda, njia pana kabisa, na msongamano wa watu umejaa tele. Akili yako haiwezi kukudanganya pale ikakwambia kwamba gari hiyo inakuja hiyo inafanya mambo automatic, inakwenda peke yake, hamna dereva ndani. Inajua wenyewe tu hiyo gari kwamba hapa sasa taa ya kijani imewaka ipite, na taa nyekundu imewaka isimame. Na msongamano huu wa watu huu inapembua, inasimama, inakwepa na inapiga honi wenye, na ikiwa tayari kumponda mtu inajipiga breki wenye. Akili yako itakwenda kudanganya. Lazima yumo ndani yake dereva mle mwenye license kamili, kasomea, anajua kubadilisha gia kwa mujibu wa spidi inayokwenda gari ile na kadhalika. Pilot wa ndege ndio hivyo hivyo, amesoma, amesomea, anaijua geometry sawa sawa, na kwa hivyo angle ya degree anaijua wakati wa kuland na wakati wa kutake off mwingi sana yeye. Na kwa hivyo ndio maana ukaona chombo kinakwenda kwa ufanisi namna gani anavyotua katika ardhi. Kuna pilot wanatua chini, wala hupati hata msikisiko hata kidogo, kwamba kaibwaga kwa nguvu hivi, hata anakwenda kwa measurement maalum, magurudumu hayakunjui ila afike kwenye angle maalum, na namna kuweka chini ardhi, utafikiri mna gari tu kwenye basi tu yeye. Ala hupate habari katika ndege kwamba mna watu na wanapata tabu, wanatikisika na nini na nini. Akili yako itakudanganya kwamba mbingu na ardhi na usiku na mchana unajiendea ovyo, hauna mwendeshaji wake. Itakudanganya sana ikiwa hayo umeyathibitisha kwenye ndege na gari na meli na baiskeli na kitu kadha na kitu kadha. Ikiwa hayo umeyathibitisha hivyo kwa vitu hivi, basi itakudanganya sana akili yako ikiwa itakwambia kwamba hakuna mwenyewe utawala mbingu na ardhi, na ilhali vitu vinakwenda kwa hikma, kwa mpango. Wa alla nudkhila, na kwenye aya tano hizi za Sura Ala, sisi hatutakiwi kuingiza fi hadhihi sifati, ndani ya sifa za Mwenyezi Mungu hizi, ma la yaliku bihi, vitu visivyo laik kupenyezwa pale. Kama adkhala almulhiduna, kama walivyoingiza hao wapinzani wanaomkataa Mwenyezi Mungu kwamba yeye yupo au atafufua au kateremsha kitabu au kampeleka Muhammad kwa mtume. Almulhiduna wanakataa, wameingiza sifa, wameingiza sio laiki kwa Mwenyezi Mungu. Alladhina, wapinzani ambao ittakhadhu min dunihi shurakaa, wamechukua asiyekuwa Mwenyezi Mungu huyo wakamfanyia washirika. Kwa hakika wameingiza ndani ya sifa za Mwenyezi Mungu vitu visivyolaik. Washirika hao hawanazo sifa hizi za uwezo, hawanazo sifa za kuona ilmu, hawana sifa za hawana sifa za hikma vile vile. Miduda itakuwa imekaa tu mpaka ifanyiwe na watu mambo yao, ndo alafu ndo Mungu huyo anategemewa. Au wasafuhu bima bihi yushbihu khalqihi, au wakamsifu Mwenyezi Mungu kwa sifa ambazo zinaweza kushabihiana na viumbe vyake mwenyewe alivyoviumba. Hilo ni kosa kubwa kwa Mwenyezi Mungu litakuwa. Wa innama, na kwa hakika tutakiwalo, tuwajjihu ilaina al-amru, amri yatuelekezea sisi, bitasbihi al-isma, tulitakase jina la Mwenyezi Mungu, duna tasbihi adhati, kwanza kazuia Mwenyezi Mungu bila ya kutakasa dhati ya Mwenyezi Mungu, kataka jina tu kwanza.
Kwa nini ni kwa jina? Kwa sababu jina lina sifa za Mwenyezi Mungu. Angalia aliyoyafanya manake. Li yurshidana, ili kutakasa lile jina lenye sifa za Mwenyezi Mungu, ili pate kutupeleka sisi lituongoe, ila anna mablagha juhudina, tufahamu kwamba upeo wa juhudi yetu sisi, an na'rifa sifati, ni kutambua sifa, bima yadullu alaiha, kwa yale mambo ambayo zinaonyesha sifa zile kupeleka Mwenyezi Mungu. Ama dhati hapa Mwenyezi Mungu ameiwacha, fahiya a'la, kwa sababu dhati iko juu zaidi, wa arfa'a, na imetukuka zaidi, min an natawajjaha, kutokana na sisi kuelekeza akili zetu ilaiha, kwenye dhati hiyo hatuwezi kufika, hatuwezi kupata kitu. Akaacha Mwenyezi Mungu dhati, akateremka chini kwamba litakase jina la Mola wako aliye mtukufu. Mola wako ni Al-A'la. Kwa hivyo akaacha pale Al-A'la, akaenda katika isma, na asmaullahi ni katika sifa za Mwenyezi Mungu. Min an natawajjaha, kuliko sisi kuzielekeza ilaiha, mambo hayo, uqulana, akili zetu, illa, isipokuwa bima nulahidhu, kwa yale tu tutakayogundua, min hadhihi sifati, katika sifa hizi, bima yadullu alaiha, kwa mambo ambayo zinajulisha sifa hizo kutupeleka huko anakotaka Mwenyezi Mungu twende, kumfahamu yeye vipi alivyo. Baada ya aya hizi 1 mpaka ya 5, baadaye tutaingia kwenye aya nambari 6, 7 na 8. Nambari 6, sanuqri'uka fala tansa, tutakusomea Muhammad Qur'ani hutosahau. Nambari 7, illa ma sha Allah, isipokuwa pale alipopenda Mwenyezi Mungu. Innahu ya'lamu al-jahra, yeye anajua Mwenyezi Mungu dhahiri, wa ma yakhfa, na yale ambayo yamejificha vile vile anayajua. Na aya nambari 8, wanuyassiruka, na tutakufanyia wepesi, lilyusra, kwa ajili ya kwenda kwenye wepesi. Tokea hapo ni wepesi, na sisi tunazidi kufanyia wepesi. Aya tatu hizi insha Allahu taala tutakuja kuziangalia katika darasa ijayo, kuanzia katika mufradati, kwanza tafsiri ya maneno magumu magumu, tutaangalia almaana aljumali, aya hizi tatu zitatupeleka wapi, tunafahamu nini. Halafu tutaingia katika tafsiri ya idhahi, yani falsafa zaidi ya uchambuzi wa Qur'ani katika aya hizi tatu, kuanzia nambari 6 mpaka nambari 8. Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wila wat-tafasir warzuqna ittiba'ah. Allahumma zayyinna bizinati al-Qur'an warzuqna tilawatahu ana'a al-layli wa atraf an-nahar 'ala an-nahwi alladhi yurdika waj'alhu hujjatan lana la hujjatan 'alayna ya rabbal alamin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna 'ilman ya rabbal alamin. فنسألك اللهم علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء. اللهم ذكرنا ما نسينا وعلمنا ما جهلنا. اللهم ذكرنا ما نسينا وعلمنا ما جهلنا. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا، فاغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا، فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا Wa rahmatuka arja indana min a'malina faghfir lana wa ikhwanana alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ahsin aqibatana fi umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa adhabil akhirah.